Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu. Na elimu yangu siku ya leo, kuna mtu mmoja aliniandikia sana kwenye channel yangu akitaka nizungumze juu ya majini kopela, na mimi natii kwa sababu nyinyi mnaoangalia channel hii ndio mabosi zangu. Mnavyotaka content kama hizi mimi naweka. Kwa hiyo watu wameomba content nimzungumzie jini chuma ulete kopela kwa undani. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto nakupeni elimu kama hiyo ya ndoto kama ya kukopela ili muweze kufahamu. Kwanza itambulike, kopela ni jini. Ukisikia mtu anakopela pesa ni jini, lakini pia ipo kopela ya dawa. Yaani ninaposema kopela ya dawa, kuna dawa mtu anaweza kwenda kwa mganga, kuna miti inayokuwa imesagwa, kisha yule mtu anapewa anaiweka kwenye pesa, iwe ni shilingi 10,000 ama 5,000. Anaipaka kisha anapita kwenye maduka, anakuwa kila anapompa yule mtu mwenye duka anapewa bidhaa na chenchi anarudishiwa, kisha ile pesa yake inarudi kwake yeye mwenyewe. Hiyo ni kopela ya kiwango cha chini sana. Kwa sababu kama mtu amekopela shilingi 5,000, ametengenezewa 5,000, maana yake atakuwa anakopela 5,000 kwenye kila duka analokwenda. Kama mtu dawa yake ameifanya kwa ile shilingi 10,000, kinachofanyika ni ile 10,000 akinunua bidhaa, chenchi zile anakuwa akachukua na ile 10,000 yake inarudi kwake yeye mwenyewe. Sasa hiyo sio kopela ambayo nataka nizungumzie siku ya leo, kwa sababu ni kopela ya kiwango cha chini sana. Leo nataka nizungumzie na nikupe elimu ya kina ya kopela ya jini chuma ulete kopela. Chuma ulete kopela ni jini, na jini huyu asili yake anapatikana baharini. Na watu ambao wenye karama ya kuweza kuwamilikisha watu majini ni waganga waliokizi viwango vya vilinge saba, wenye nyota saba za uganga, ambazo ni kama mimi Dr. Mandoto. Mimi Dr. Mandoto nimekizi vilinge saba na nina uwezo wa kummilikisha mtu majini, lakini lengo la kummilikisha mtu jini ni kwa ajili ya kuweza kumlinda, kumkinga na kuweza kumfanyia ulinzi katika biashara ama kazi zake ama nyumba yake ama cheo chake, kwa sababu itambulike kuna vita za aina mbalimbali wanazopitia watu na huwa wanahitaji ulinzi. Kwa hiyo ulinzi wa kiwango cha juu ni ulinzi wa kumilikishwa jini. Kwa hiyo mtu anayetaka kumiliki jini kwa ajili ya kuweza kumlinda huwa anaweza kwenda kwa mtaalamu akakabidhiwa jini huyo, na vitu vinavyofanyika, mtu huyo anaweza kutoa vitu vinavyoitwa chano. Chano ni vitu ambavyo vinavyokuwa vinapatikana katika mambo yetu ya kidunia. Kwa mfano, mtu anaweza akaambiwa alete ngamia ama alete ng'ombe, na inaweza ikawa ngamia saba ama ng'ombe saba, ama mtu akaambiwa alete hambali. Ni vitu ambavyo vina gharama kubwa. Kwa hiyo mtu anaweza kugharamikia, kwa sababu vitu hivi vya kumiliki majini ni vitu ambavyo vinaofanyika na watu wenye uwezo. Na chano mara nyingi inaweza kuwa kama nilivyosema ngamia, ama inaweza ikawa ni ng'ombe, ama inaweza ikawa ni hambari, ama inaweza ikawa ni marashi ya aina mbalimbali ambayo ya marashi yale makubwa. Huyo mtu akatafuta chano kama hiyo, wakaje na mganga wake baharini kama hapa wa usiku kwenye mida kuanzia saa 2 na kuendelea, wakaweza kusoma visomo, na baada ya kumchinja yule ngamia ama ngamia wawili watatu kulingana na mtu alivyoagizwa, wakishachinjwa wale majini huwa wanatoka baharini wanakuja kula ile chano. Kwa hiyo atakapokuja hapa kula ile chano, ndio ombi linapelekwa kwa yule mtu anakuja kwa huyo mganga husika. Kwa hiyo mtu anapotoa zile chano, manake anamilikishwa, anapewa jini lile linakuwa ni la kwake, na anakuwa ana uwezo wa kuliita na kulituma chochote anachokitaka. Kwa hiyo mara nyingi mtu akija kwa mganga anakuja kusema nataka jini kwa ajili ya kunilinda, lakini wakifika huko majumbani kwao yale majini mara nyingi wanaweza wakayaagiza wakawa yanakwenda kuchukua pesa kwenye biashara za watu. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto napenda kuelekeza watu wazindike biashara zao wanapokuwa wanazifungua, ama wazindike taasisi zao wanapokuwa wanazianzisha, ili kuweza kuzuia mambo ya mikondo ya chuma ulete ya hawa majini. Kwa hiyo mtu anapomchukua jini huyo anaweza kumtumiaje? Mtu anaweza akawa akamuita jini huyo, na kwa kuwa alishampatia chano na tayari anamiliki, akawa anamuagiza kukusanya pesa kwenye biashara za watu. Kwa hiyo hapo ndo panatokea chuma ulete sasa kopela. Unakuta mtu anamtuma jini yule kwenye biashara yako, akikuta hauna kinga anabeba pesa zote. Na madhara makubwa yanayosababisha jini huyu ni kwamba anabeba pesa zote ambazo ulizokuwa umefanya mauzo, ama ulizokuwa umezihifadhi, ama ulizokuwa umeziweka katika biashara yako, ama ulizokuwa umezihifadhi ndani kwako. Na ukifika pale hutaona hata shilingi 100, hela zote utakuta zimechukuliwa, na wewe unaweza ukajua labda umeibiwa na mtu, ama yule muuzaji wako anayekuuzia duka lako labda amekuibia, ama mke wako labda amechukua pesa, au mume wako amechukua pesa, lakini kumbe kuna kuwa ni wale majini chuma ulete kopela wamechukua pesa hizo. Kwa hiyo wewe kama unafanya biashara kisha hujaizindika, lazima utakutana na madhira kama haya. Unakuwa unafanya biashara pesa hauzioni, unaingiza mizigo mastoo yanaisha, lakini pesa hazionekani. Ukiona unakutana na changamoto kama hiyo, ukae na kujua ni jini chuma ulete kopela amekuja kuchukua pesa. Na itambulike, chuma ulete kopela anapochukua pesa hapeleki ujinini, anapeleka kwa yule mtu anayekuwa anamiliki, kwa sababu watu wengi wanaomiliki majini wanayatumia katika engo hiyo ya kuyatuma majini hayo yaweze kwenda kuchukua hizo pesa na kuwapelekea wao. Na ndio maana unakuta kuna watu hawafanyi kazi za kueleweka, lakini wanakuwa wana uchumi mkubwa. Watu hao wanakuwa wanamiliki majini. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto napenda kukuelimisha kwamba unapofungua biashara yako hakikisha unaiwekea kinga, ili wale majini wanapokuja kutaka kufanya chuma ulete kopela wanakuta kwenye biashara yako kuna kinga. Unapofungua kampuni yako Hakikisha kwenye hiyo kampuni yako unaweka kinga ili wale majini chuma ulete kopela wasiweze kwenda kuchukua mali zako na wewe ukaambulia kuwa maskini. Usije ukachukua mkopo, na hata wale watu wanaokwenda kuchukua mkopo na kutahadharisha, usije ukachukua mkopo kabla ya kuwekewa kinga. Usije ukaenda kuandika mkopo benki. Ni watu wengi sana wameweka nyumba zao, nyumba zao zimeuzwa. Ni watu wengi wameweka mashamba yao, mashamba yao yameuzwa kulingana wamechukua ile mikopo bila kujifanyia kinga. Huwezi kwenda benki kuchukua pesa bila kuwekewa kinga, pesa zote hizo zitapotea. Hauwezi kuenda kuchukua mkopo kwa kuweka nyumba yako wakati hujafanyiwa kinga, utakuta hiyo pesa yote inakuwa inapotea, unatupa kule, ukiweka nyumbani mara hela imepotea hivi. Lakini hayo yanakuwa ni majini chuma ulete kopela. Na haya majini chuma ulete kopela yana tabia ya kumuingia mtu, na yakimuingia mtu yanamtuma kutumia zile hela hovyo hovyo, lakini kimsingi zile hela zinakuwa zinachukuliwa na zinakwenda kupelekwa kwa yule mtu anayemiliki majini haya. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kitu cha kwanza ni lazima uzindike biashara yako. Kitu cha pili ni lazima unapotaka kufanya jambo lolote la hela, hasa wastaafu, watu wanaostaafu wanaokwenda kuchukua retirement, wanachukua pesa zao, wapate kinga kabla hawajachukua mafao yao, kwa sababu miongoni mwa watu wanaoumia ni watu wa mafao, wafanyabiashara, watu wanaokwenda kufanya mikopo kwenye mabenki. Hao wanapata mambo ya chuma ulete, kukopelwa pesa zao kulingana wanakuwa hawana elimu ya kuweza kuelewa, lakini wafanyabiashara wakubwa najua wanaelewa hivi vitu. Kwa hiyo nakuelimisha wewe unaokwenda kufanya mkopo kwenye benki au kwenye taasisi yoyote, ni lazima upate kinga kabla hujachukua huo mkopo. Usije ukaweka nyumba yako na nyumba yako ikaishia kupotea na fedha hizo zikaenda kwenye mambo ya chuma ulete ukakopelwa pesa zako. Wewe unaokwenda kuchukua kiinua mgongo chako, ni lazima uhakikishe kwamba unafanyiwa kinga kabla hujakwenda kuichukua ile pesa yako. Unaposikia pesa yako imeingia benki, usiende kuichukua pesa hiyo mpaka ufanyiwe kinga, ili kuweza kuikinga pesa yako iende kwenye zile njia unazokuwa unazihitaji. Na usije ukafungua biashara au kufanya mradi wote bila kuweza kupata kinga, kwa sababu utakutana na hawa majini chuma ulete. Ni watu wengi sana wanamiliki majini haya, kwa sababu majini haya mtu yoyote mwenye uwezo wa kwenda kwa mganga na kulipa hizo chano ninazokwambia, basi anaweza kumiliki na moja kwa moja akaweza kwenda kwenye mambo ya kopela. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha na utakuwa umejifunza vya kutosha juu yanavyopatikana majini chuma ulete na namna ya kuweza kuyadhibiti. Habari njema ni kwamba hata kama mtu ana jini lake, wewe unaweza kufanya jini hilo lisiweze likakukopela wala kukuchukulia fedha zako. Kwa majina yetu Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Kama una jambo lolote lile, endelea kutafuta kwa namba yangu ya simu ya 065594 28 24 28 ili niweze kukusaidia kwa jambo lolote. Lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata elimu kadri ninavyokuwa naziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.